Bado tunatazama kuhusiana na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup, ambako Simba ndo wakilishi pekee, ambako Simba imepania kuweza kufika mbali kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho, ambako mabosi wa klabu hiyo wametenga dola za Kimarekani ikiwa ni 100,000 zaidi ya milioni 230 za Kitanzania, kila timu ikiibuka na ushindi kuanzia sasa. Timu hiyo ambayo imekipiga Jumapili mechi ya hatua ya makundi na ilicheza dhidi ya ASEC Mimosas na kushinda goli 3-1 uwanja wa Mkapa. Itakuwa na mechi zipatazo sita hatua hiyo kabla ya kwenda robo finali, na tayari wameshapunguza moja kati ya hiyo sita, na hivyo imebakia michezo mitano. Katika mechi hizo sita, hatua za makundi zikiwa tatu nyumbani na nyingine ugenini. Mabosi hao wa Simba wamesema kila mechi ushindi ukipatikana, wachezaji watapewa kiasi hicho cha fedha ambacho wakishinda zote sita jumla zitakuwa ni dola za Kimarekani 600,000, zaidi ya bilioni 1.4 za Kitanzania. Chanzo chetu kutoka Simba kimetuambia kwamba usituone sisi huwa tunanenepa tunapoanza michuano ya kimataifa. Hii yote ni kwa sababu bonasi nzuri ambazo viongozi wetu huwa wanatuwekea mezani. Kwa mfano hivi sasa tunapokwenda kwenye mechi zetu za makundi tumewekewa dola 100,000 kila tukishinda mechi, jambo ambalo pia tuna uhakika nalo tutazipata kutokana na malengo tuliyojiwekea. Cha kufurahisha zaidi, hadi sasa viongozi wameshatenga pembeni pesa hizo, na tunachotakiwa sisi ni kupata ushindi, na mara moja tunapewa fedha hizo, hakuna kusubiri, yani baada ya mechi mzigo unatoka. Lakini tumetafuta mratibu wa Simba Abbas Ali ili afafanue juu ya hilo, ambako amesema ni kweli sisi kila mwaka tunapoingia katika michuano ya kimataifa kuwa tunapata bonasi za 100,000. Safari hii tumeshakamilisha ni dola 100,000, na hivyo maana mimi huwa najisikia vibaya sana ninapoona watu wakidharau bosi wetu Mohamed Dewji, kwani anaisaidia sana timu yetu. Kumbukwe kuwa malengo yetu Simba msimu huu katika michuano hiyo ni kufika nusu fainali, huku wakipanga kuhakikisha wanashinda mechi zote tatu za nyumbani katika hatua ya makundi, ambako wakifanikiwa katika hilo watakuwa wanahakika kupata bonasi dola 300,000 zaidi ya milioni 691 za Kitanzania. Lakini kwa kiasi kikubwa pia unatazama na kuona kile ambacho kinachukua nafasi ni mara baada ya kumaliza mchezo wa kwanza, na hivyo wamefanikiwa kuweza kupata kiasi hicho cha fedha. Kwa hiyo jumla ukijumlisha ama kuweza kuweka juu kwa katika jumuisho ni kwamba Simba watalamba dola za ikiwa ni bilioni 1.4 za Kitanzania kama watafanikiwa kushinda michezo yao yote hiyo ambayo imeweza kuwepo kwenye kundi hilo, wakiwa na RS Berkane, Gendarmerie pamoja na ASEC Mimosas ambao wamemaliza nao hapa nyumbani, watasubiri kumaliza nao ugenini, lakini mchezo unaofuata dhidi ya Gendarmerie, lakini RS Berkane, na baadaye watarejea nyumbani katika michezo miwili, na hivyo wataenda kumaliza dhidi ya ASEC Mimosas katika mchezo ambao pia unawakabili. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Simba wanaweza kushinda michezo mingapi kati ya hiyo?